Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo tutakuwa tunaangalia kipengele kinachosema umuhimu wa kufuatilia mwenendo wa watoto. Umuhimu wa kufuatilia mwenendo wa watoto. Ni muhimu sisi kama wazazi, sisi kama walezi kuhakikisha ya kwamba tunafuatilia na kuelewa na kutambua tabia na mwenendo wa watoto wetu kadri wanavyoendelea kukua. Ni muhimu kuendelea kufuatilia tabia zao, mienendo yao, ili kwamba kunapojitokeza mabadiliko yoyote tuweze kugundua kwamba kuna mahali fulani mtoto kuna mabadiliko. Yako mabadiliko chanya na yako mabadiliko hasi. Yanapojitokeza mabadiliko chanya, tumshukuru Mungu na tuendelee kumwelekeza mtoto aendelee kufanya vema na hatimaye kufikia lengo na kusudi ambalo Mungu amemkusudia. Lakini tunapogundua kuna mabadiliko hasi, lazima pia tuhakikishe kwamba tunamsaidia huyu mtoto ili kwamba asiendelee katika huo uharibifu, lakini tuweze kumsaidia ili aweze kurudi mapema katika njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu wazazi na walezi. Ni kweli tuko katika kipindi cha kukimbizana kutafuta shilingi, kutafuta maisha. Unatoka asubuhi sana, watoto hawajaamka, unarudi watoto walishalala usingizi. Sasa alimradi Mungu ameshakupa watoto unao, wewe tafuta ni wakati gani utaweza kukaa na hawa watoto na hata ukajua tabia zao na mienendo yao inakwendaje. Lakini usikimbilie tu kutafuta hela halafu ukasahau kwa habari ya maisha ya watoto, ukaja kushtuka walishafika mbali sana. Hicho ni kitu kibaya, yani kuja namna ya kuwarejesha inakugharimu kweli kweli. Kwa hiyo pamoja na ubize, lakini kwenye ratiba zetu tujue pia kwamba tuna watoto na wao wanatakiwa wapate nafasi kwenye zile ratiba zetu, ili tuweze kujua tabia na maendeleo yao kwa sasa yakoje. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hapo pia ningeshauri wazazi, na naendelea kusisitiza, yamkini hata mwaka jana nilisema watoto kwa chini ya darasa la 7 ningekushauri wasiende boarding, wakae nyumbani, wanaenda na kurudi, wanaenda na kurudi. Kama mazingira yametinga sana sawa, lakini kiukweli, kwa sababu ni umri ambao mzazi wewe mwenyewe unatakiwa kuendelea kuwekeza, kuendelea kumfundisha kwa habari ya Mungu, lakini hata kuendelea kumfundisha kwa habari ya maadili. Unatakiwa kujenga msingi wa mtoto kwamba watoto wa familia hii wanatakiwa waweje. Ni kipindi ambacho unatakiwa kutengeneza huo msingi. Sasa kama watakuwa wako boarding kule, watakutana na watu ambao watawawekea misingi ile wanayoiona wao, sio ile unayohitaji wewe, sio ile misingi ya Mungu wako wewe. Kwa hiyo ningeshauri kwa huu umri, tafadhali Mungu atusaidie. Ni kweli zinaonekana zipo shule nzuri, tunataka watoto wawe wazuri kielimu, lakini itatusaidia nini wakiwa wazuri kielimu wameharibikiwa katika maisha ya kiroho, hawana mahusiano na Mungu mazuri, itatusaidia nini? Kwa hiyo ni vizuri yani vyote viende kwa pamoja, na hasa Mungu atangulie. Kwa hiyo katika umri ambao huu ni mdogo, utapata nafasi ya kukaa na watoto wako, kuwafundisha wamjue Mungu wako, wajue imani yako, unaamini nini na unategemea watoto waamini nini. Utawafundisha katika ile lugha nyepesi, kwa sababu unawafahamu vizuri watoto wako. Ndio maana wanasisitiza kwa habari ya kuwa na ibada na hawa watoto. Tusiwaache kwa sababu ni wadogo, eti wanawahi kulala, kwa hiyo kila siku wanalala bila ibada, wanaamka bila ibada, wanaishi maisha bila ibada. Hawatajua umuhimu wa ibada, hawatajua umuhimu wa Mungu. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali tujitahidi kuwekeza.
Na inapofika wakati watoto sasa wanaenda sekondari, unataka waende boarding school, tujifunze watakatifu kumuuliza Mungu kwamba nimpeleke mtoto shule ipi. Tusikimbilie tu kuangalia shule ipi imefanya vizuri, ipi imefanya vizuri. Tumshirikishe Mungu. Tumuulize pia Mungu, Mungu, natamani mtoto wangu kule atakakoenda aendelee katika hali ya kukupenda, kukuhofu na kukucha wewe. Ni shule ipi Mungu nimpeleke mwanangu? Unazo hizo mbili tatu, mwambie Mungu akuonyeshe ni shule ipi, kwa sababu sasa hivi pia huko boarding kuna uharibifu mkubwa. Watoto wanaenda wanaharibikia kule, halafu atarudi kimya hata kuambia, kwa sababu ya aina ya vitisho atakaokuwa vyokuwa amevipata kule. Unafikiri unaenda na mwanao, kumbe mlishaachana siku nyingi. Kanisa, tuamke, tuelewe, tutambue thamani ya watoto. Tuelewe, tutambue thamani ya watoto. Na tukikumbuka ule mstari wa Ezekiel niliousoma siku ya kwanza kwamba tumemzalia Mungu, ni mali ya Mungu hawa watoto. Kwa hiyo tuelewe, tutambue kabisa kwamba tunatakiwa kuendelea kuwalea katika misingi ambayo inakubalika mbele za Mungu, hatimaye waweze kulifikia kusudi la Bwana. Unajua, ukijenga hivyo, hata akifika mahali pa utu uzima akakengeuka, lile neno halipotei. Halipotei, litapiga kelele, atarudi kwa Bwana tu. Kwa sababu wengine tumekuwa mashahidi wa utendaji kazi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mmenielewa. Kwa hiyo ndio maana nasema sasa ni muhimu kufuatilia mwenendo na tabia ya watoto. Hebu tumwangalie Rebeka. Mfano wetu wa kwanza, tumwangalie Rebeka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 mpaka wa 23. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka wa 23. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamwona Rebeka aligundua hali ya tofauti tangu wakati wa ujauzito. Akaona hali inavyoendelea huku tumboni sio ya kawaida. Ni nini hiki sasa ambacho mimi nimekipenda kwa Rebeka? Rebeka alikwenda kumuuliza Bwana. Alienda kumuuliza Bwana, ni nini maana yake hii? Mbona naona sasa kama nitapoteza maisha? Inakuwaje sasa? Ndipo Bwana akamjibu akamwambia, tumboni kwako yako mataifa mawili na wanashindana tangu wakiwa tumboni. Kwa hiyo akamweleza kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo Rebeka hakusema tu aende hospitali. Kwenda hospitali ni kitu kizuri, lakini hebu tujifunze. Huyu aliamua kwenda kumuuliza Bwana. Unajua, aliona kwamba yeye Mungu, si tulishajua watoto wanatoka kwa Mungu. Alijua kabisa kwamba yeye Mungu anajua ni nini kinaendelea tumboni. Sasa nataka nikwambie, Mungu ndiye anayejua amewekeza nini kwenye tumbo lako mama wakati ukiwa mjamzito. Sasa kunapotokea vitu ambavyo havieleweki, tujifunze kwenda kwa Mungu. Tujifunze kwenda kuuliza kwa Mungu. Tujifunze kwenda kutaka msaada kwa Mungu. Hiyo itatusaidia. Tunaona kwamba huyu alianza kupata picha akaelewa kabla watoto hawajaja. Unaona eh? Kabla watoto hawajaja alishajua nini kitaendelea. Sasa Sisi nafikiri wakati mwingine, sijui ni kwa sababu ya kuona kama ni kitu tu cha kawaida au ni namna gani, kiukweli tumekuwa sio wazuri sana kwenye kumshirikisha Mungu. Na naweza nikasema hata mimi iliwahi kunikuta nikiwa mjamzito, kulikuwa kuna hali sio zenyewe. Sasa kabla hali hazijatokea za vurugu hiyo, siku moja niko nyumbani nilisikia ninaambiwa, unaenda kwenye maombi ya wanawake, waambie wanawake wakuombee. Sasa nikaa najiuliza, sasa niwaambie wanawake waniombee nini? Nilikuwa nakaribia kwenda kujifungua, waniombee nini? Kwamba waniombee ili Mungu anitie nguvu kujifungua, waniombee nini? Nikawaza nikasema, si wataniona tu nina deka fulani hivi eh? Kweli nilikwenda kwenye maombi, halafu sikuambia wanawake, sikuomba maombi kwamba niombeeni. Yaani usiku ule ule nilivyorudi, yaani kuanzia siku hiyo ilikuwa ikifika usiku wengine wanalala, mimi silali, naona kama tumbo linataka kupasuka. Yaani kinachoendelea tumboni, yaani kama mtoto anataka atokee popote pale. Nilianza kuwa naomba toba, Mungu ni rehemu, Bwana Yesu ni rehemu, sikusikia, sikutii. Unaona, nilikuwa na mateso makali ya wiki mbili, niliona kama ni mwaka. Yaani ilikuwa yani kisha karibia jioni nasema sijui leo itakuwaje. Sijui. Yaani ni kwamba huwezi ukalala, utakuja kulala ile alfajiri ndio unalala. Yaani nikaa nasema sasa sielewi. Na kawaida mimi waga sipitishi tarehe ya kujifungua, safari hiyo nilipitisha. Nikasema sasa naomba niende hospitali wakanianzishie maji ya uchungu nijifungue. Siwezi kuendelea kuvumilia haya mateso haya. Sasa Maboko akasema, sasa unajua wakikuanzishia maji usipojifungua kinafuata operation. Sasa nikasema lakini kwa hali inayoendelea sijui huko tumboni kama kutakuwa salama. Hizo vurugu sijawahi kuzisikia, sio za kawaida. Kwa hiyo basi kilichofanyika, alienda kawaomba idara ya wanaume kwenye chama chao, wakaanza maombi kwa ajili ya kuniombea. Kwa hiyo walivyoanza kuniombea, ndipo hapo nilipoona uingiliaji kati wa Mungu. Kwa hiyo ikafika hali ya uchungu wa kawaida, nikaenda kujifungua. Kwa hiyo nataka kusema kwamba huyu Rebeka ni kweli alifanya jambo jema. Kwa hiyo niwasisitize wadada, jamani, tumtafute Bwana tunapokuwa kwenye vipindi vya ujauzito. Tusiache kumuuliza Bwana, alafu tumtii Mungu kila anachotuelekeza kufanya. Tutii kwa sababu yeye ndiye anayejua, lakini sisi hatujui. Kwa hiyo mimi nilijifunza kwa mateso, lakini namshukuru Mungu alinirehemu, nikawa nimejifungua salama. Japokuwa hata baada ya kujifungua salama kuliendelea na hali ya vita sio ya kawaida. Vita juu yangu na juu ya mtoto. Ilikuwa hali ya vita isiyo ya kawaida. Lakini tulivyoendelea kuomba Mungu, tulimwona Mungu, Mungu alituvusha. Kwa hiyo tujifunze kwa Rebeka. Lakini sio Rebeka tu, tunaona kwamba hata Yakobo. Yakobo yeye wakati ule ambapo alikuwa na Yusufu. Kwa wale wanaoandika mistari, unaweza ukaandika Yeremia 33 mstari wa 3, ile ya kumuuliza Bwana na kumwomba Bwana. Yeye amesema niite nami nitakuitikia. Lakini unaweza ukasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7 na ile Yeremia 29 mstari wa 11. Ni kwa habari ya kumwomba na kumuuliza Mungu. Twende kwa habari ya Yakobo, tuone Mwanzo 37 ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 9 mpaka wa 11. Huyu ni Yusufu. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 Zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tunaona hapa mzee Yusufu akalihifadhi. Lakini kuna kitu ninakumbushwa kwa habari ya ujauzito kwamba niwatie moyo. Kuna wadada unaweza ukawa hujapanga kwamba safarini, kwamba mwaka huu unahitaji kupata mtoto, lakini katokea umepata mtoto. Kwa hiyo yakawepo maswali mengi. Jifunze kwenda kwa Bwana kumuuliza, imekuwaje Mungu hili? Unaona eh? Mungu atakupa majibu. Kuna dada mmoja nilimsikiliza, alikuwa anashuhudia, akawa anaeleza kwamba mtoto wa pili alikuja kabla ya ule wakati ambao yeye alikuwa ameutaka yeye na mme wake. Wakaona kama amewahi sana kabla ya ule wakati. Yule dada akaenda mbele za Mungu kumuuliza, imekuwaje Mungu, huyu mtoto naona amewahi, sio kipindi ambacho mimi nilitegemea kupata ujauzito. Unajua Mungu alimwambiaje? Huyu mtoto nimemleta kwa makusudi. Utajifungua mtoto wa kike. Alafu huyu mtoto atafanana sana na baba yake. Na ni kwa sababu baada ya muda sio mrefu mume wako nitamchukua. Unaona? Kwa hiyo ilimpa kujua ni kwa nini Mungu ameruhusu hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo wakati mwingine tusikae tu sasa na kulaumu na kufanyaje na kukasirika na nini na nini, ehe. Halafu wakati mpaka anakuja anazaliwa mtoto akiwa kama vile amekataliwa. Unaona eh? Tusiruhusu vitu kama hivyo. Mungu huwa ana mpango na makusudi maalum. Huruhusu kwa wakati na nyakati za kimungu. Sisi tunaweza tukafikiri ni wakati fulani, lakini wakati wa Mungu na majira ya Mungu ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, wakati wewe hukutarajia, Mungu kama ameruhusu upate mtoto, mwambie Bwana, jina lako libarikiwe, niko tayari. Muulize tu, atakupa majibu. Sawa eh? Haya, tuendelee na mzee Yakobo. Tumeona hapa mzee Yakobo baada ya kuwa mtoto wake ameota hizo ndoto. Biblia inatuambia kwamba Yakobo alilihifadhi lile neno. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11 kwa mzee Yakobo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alishakuwa na watoto 10 hapa waliotangulia. Maana yake alikuwa na uzoefu na watoto, alikuwa na uzoefu na malezi ya watoto, alikuwa na uzoefu na ukuaji wa watoto. Lakini ulipofika wakati wa Yusufu na kuanza kumletea hizi ndoto, tunaona alianza kuona kwamba lazima kutakuwa kuna kitu cha tofauti ndani ya huyu mtoto. Na ndio maana Biblia inasema kwamba alilihifadhi lile neno. Maanake kama alilihifadhi na kulitunza, maana yake alikuwa anafuatilia na kuona huyu mtoto mwisho wa siku anakwenda kuwa mtoto wa namna gani? Mungu anampeleka wapi? Mungu ana makusudi gani na huyu mtoto? Kwa hiyo tunapoona mambo kwa watoto tusiyapuuzie. Yanapojitokeza mambo yasiyo ya kawaida tusiyapuuzie. Ni vizuri tujifunze kuyaweka moyoni na kwenda mbele za Mungu na kumuuliza Mungu na kumshirikisha Mungu, ili kwamba Mungu aweze kutusaidia hata kujua namna ya kumlea huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yalimkuta pia Mariamu kwa habari ya mtoto Yesu. Tunaona ni kweli aliletewa taarifa kwamba utakwenda kumzaa mtoto Yesu, ndiye atakaye kuja kuokoa ulimwengu na nini na nini. Lakini alipokuwa sasa anafuatilia yale makuaji ya mtoto. Twende katika ile Injili ya Luka sura ya 2. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 19. Halafu tutaenda mstari wa 40 mpaka wa 49. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 19, halafu 40 mpaka 49. Ikawa malaika hawa walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomwona wakatoa habari walivyoambiwa juu ya huyo mtoto.
Wote waliosikia wakastajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni. Mstari wa 40 mpaka 49. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona ni Yesu. Tunaona Mariamu alianza kushangaa wakati ule mtoto amezaliwa, anashangaa mara malaika wamekuja. Ameona malaika wamekuja kwa ajili ya kumuona mtoto. Malaika wameondoka, mara wanakuja kundi la wachungaji waliokuwa na mifugo yao kule kondeni, wameacha mifugo wanakuja. Tumekuja ili tuweze kumuona huyu mtoto. Kwa kweli alianza kushangaa na kuona kumbe huyu mtoto sio wa kawaida. Kwa sababu sijawahi kusikia mtu amejifungua mtoto, malaika wakaja, wanaimba, wanasifu, wanashangilia, wanakuja kwa mtoto, sijawahi kuona. Kwa hiyo naona kweli yale aliyoniambia malaika ndiyo haya, ya kwamba huyu mtoto sio wa kawaida. Mara na wachungaji sio ndugu, sio nini, lakini wamepewa taarifa na wale malaika wamekuja. Kwa hiyo tunaona Mariamu aliendelea kuyaweka moyoni. Hata tunaona sasa mtoto ameshafika umri wa hii miaka 12, wameenda kule Yerusalemu, wamemaliza sasa ibada, wanarudi, mtoto amebaki yuko katikati ya walimu na wanasheria na waandishi, anahojiana nao maswali, anawauliza maswali. Wameenda mwendo, baadaye wanagundua mtoto hawako naye. Ndipo wakaona huyu, walifikiri yuko kwenye kundi la watoto wenzao, kumbe wakagundua kwamba hayupo. Wakarudi wanamkuta amekaa yuko hekaluni, anaendelea kujibizana na wale waandishi na wakuu na nini. Wakashangaa, wanamuuliza imekuwaje? Ndio akawaambia, kwa nini mnanitafuta? Hamkujua kwamba imenipasa mimi kuwamo kwenye nyumba ya baba yangu? Unaona? Kwa hiyo akawa anaendelea kumfungua macho na ufahamu. Kwa hiyo ndio maana nasema ni muhimu tufuatilie mwenendo na tabia ya watoto. Ujue ni nini mtoto anapendelea. Jua hata marafiki zake. Marafiki zake wakoje, wana tabia zipi. Itakusaidia pia katika kuendelea kujua tabia na mwenendo wa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine sawa, kuna vitu anaweza akajificha, lakini ukijua tabia na mwenendo ya marafiki zake utajua kwa nini awapende wale, ina maana na mtoto wangu yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama utagundua ndani ya mtoto anavyovipendelea ni vitu vizuri, yamkini ni vya kiroho, vinaweza visiwe vya kiroho, lakini unaona kabisa huyu mtoto ni kama ana upeo fulani wa akili na ufahamu, anapenda ubunifu fulani na nini na nini. Itakupa nafasi ya kuona ni namna gani uweze kumwendeleza, uweze kumsapoti, uweze kumtia moyo katika kile ambacho anakipendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na wakati huo kuendelea kumwombea ili kwamba aweze kuendelea vema inavyotakiwa.
Lakini pia ukigundua kwamba anaofuata nao sio watu sahihi, hapo ndipo mzazi unatakiwa kuanza kumuonya mtoto wako. Muonye, mkanye. Lakini tunatakiwa pia kuwapiga watoto, kuwachapa. Tumeelewana kanisa la Mungu? Tumeelewana? Watoto wazuri, naomba niwaulize, nani hajawahi kuchapwa na mzazi wake? Anyoshe mkono. Ambaye mzazi wake hajawahi kumchapa. Wote mlishachapwa? Kweli? Wazazi wenu wanawapenda hawawapendi? Wanawapenda. Ukigundua kwamba vitu mtoto anavyofanya viko kinyume, unatakiwa umchape. Hebu tuende kwenye Mithali. Mithali anasemaje? Mithali 23 mstari wa 13 mpaka wa 14 na Mithali 22 mstari wa 15. Mithali 23 nasema, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Twende ile 22 mstari wa 15. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Kwa hiyo tunaishi kizazi ambacho kinasema mtoto asichape fimbo. Lakini sisi kiongozi chetu jamani ni Biblia. Nani aliye na hekima zaidi ya Mungu? Nani aliye na ufahamu na maarifa zaidi ya Mungu? Mungu ndiye aliyeumba hawa watoto na ndiye ambaye anajua kwa kwenye moyo wa mtoto kuna ujinga na kwamba fimbo inaweza ikaufukuzia mbali. Kwa hiyo basi tunatakiwa tutumie fimbo kuwachapa hawa watoto wanapokuwa wamekosea. Sawa? Lakini pia ukishamchapa, muonyeshe, mueleze, aelewe kosa lake ni nini. Sawa eh? Sio tu sasa amefanya hivi ni vibao. Ni ngumi, ni mateke. Hatupigani na watoto. Sawa eh? Hapana, hatupigani na watoto. Lakini mtoto amekosea, muite, chukua fimbo, mwambie kosa lake ni nini, aelewe amekosa nini na hilo kosa linastahili adhabu ya fimbo. Lakini pia ajue kwamba Biblia inasema nini kwa habari ya makosa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ajue kwamba mbali ya kwamba amekukosea wewe, lakini amemkosea na Mungu. Tunaelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo tusiache kuwaonya watoto. Na habari ya kwamba na sisi kuwa kama watu ambao hawawezi kujizuia hasira, unapiga mtoto na chochote kile, hapana, sio sahihi. Hauwezi kumsaidia mtoto. Wala hatupigi tu vibao kichwani, ngumi na nini. Hapana. Tafuta fimbo. Biblia imesema fimbo, haijasema makofi, haijasema mateke, haijasema ngumi, halafu haijasema matusi. Kuna watu mtoto akikosea tu, yaani wanafungulia matusi. Matusi hayarekebishi mtoto, matusi yanaharibu mtoto. Tumeelewana kanisa la Mungu? Kwa hiyo tafadhali usiache kumchapa mtoto. Sasa umemwadhibu mtoto, unaona hilo kosa linaendelea, linajirudia, linajirudia, linajirudia. Unaadhibu lakini kosa linaendelea, linajirudia, linajirudia. Chukua hatua ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Wewe kama mzazi, ishughulikie hiyo roho iliyoko ndani ya mtoto. Tumeelewana kanisa la Mungu? Ishughulikie, omba, omba ili kwamba Mungu aweze kumfungua kwenye hiyo roho. Na fuatilia hata hao marafiki zake, ili ukigundua kwamba ni kwa sababu ya marafiki fulani, mtenge asiendelee na urafiki na wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba asiendelee kuharibiwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wetu ili wakae katika njia iliyo sahihi. Tumeelewana kanisa la Mungu? Amina. Kwa hiyo usije ukaishia tu unachapa lakini huendi mbele za Mungu. Vitu vingine hivi ni roho. Ni roho kabisa. Tuzishughulikie mapema. Leo umeona amedokoa shilingi 100, umemuonya, umechapa, amesema mama nisamehe, baba nisamehe.
Baada ya siku 2 amechukua 500. Umemuonya, umemchapa, umemweleza madhara ya kuiba, amesema nisamehe, lakini bado anaendelea. Unakuja unakuta 1000 imeondoka, mara tunakuta 5000 imeenda. Wewe haushituki hapo? Lazima ujue mtoto ameingiliwa. Ameingiliwa, kuna roho ambayo inampeleka mahali ambako siko. Mbona Biblia ilishaniambia nikimchapa ule ujinga utatoka na hautoki? Nenda magotini, nenda kamlilie Bwana kushughulikia hiyo roho na itatoka kwa jina la Yesu. Amina. Lakini tunamuona kuna mtu mwingine Manoa. Manoa katika ile sura ya katika Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 14. Waamuzi sura ya 13 mstari wa 2 mpaka wa 14. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamii ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikiliza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mmewe Manoa hakuwapo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mmewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Tunaona hapa Manoa baada ya kuwa mke wake amekutana na malaika, amemweleza ya kwamba atazaa mtoto ambaye atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Mnadhiri maana yake aliyetengwa, aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana, ametengwa kwa ajili ya Mungu. Akawa amempa nayo masharti na nini. Yule mke wa Manoa alienda kumweleza mme wake habari ya vile alivyokutana na malaika. Kitu ambacho nimekipenda kwa Manoa, Manoa alikwenda mbele za Mungu akasema, Mungu, ninakuomba yule mtu uliyemtuma akaja akaongea na mke wangu, aje atufundishe namna ya kumlea huyu mtoto. Kwa sababu Manoa alitaka kwamba yule mtoto alelewe namna ambavyo Mungu anataka. Sasa nataka niwaambie, leo tunaye Roho Mtakatifu. Kwa nini hatuendi mbele za Bwana kumwambia Roho Mtakatifu, tunaomba utufundishe namna ya kulea watoto? Sisi hatujui, sisi hatuelewi. Wewe Roho Mtakatifu ndio unayejua huyu mtoto umemkusudia mwisho wa siku aje awe nani. Wewe ndio unayejua au atakuwa chombo chako kwa kwa namna gani, atakutumikia wewe namna gani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tufundishe namna ya kuwalea hawa watoto ili tuwaelekeze, tuende nao, hatimaye waje wawe vile unavyotaka. Sa Mungu kama alimsikiliza Manoa, unafikiri wewe hata kusikiliza? Atakusikiliza. Ila tu wakati mwingine tunaona kama sio kitu kinachohitaji maombi. Tunafikiri tu mbona kupewa watoto ni kitu cha kawaida, nitalea tu, si mradi wamepata chakula, wamepata mahali pa kulala na nini. Tunamhitaji Mungu atusaidie, atufundishe namna ya kulea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuuliza Bwana, ukimtaka Bwana atakuelekeza. Na ni kweli akikuelekeza utajikuta kwamba umepata hata muda namna ya kupanga ratiba yako kulingana na ambavyo Roho Mtakatifu amekwambia. Roho Mtakatifu lazima tu atakwambia uwe na nafasi na muda kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya kuwafundisha neno la Mungu, kwa ajili ya kuwafundisha kuomba, kwa ajili ya kuomba nao, ni lazima atakwambia. Kwa hiyo tujifunze kwenda kwa Mungu kumuuliza, halafu yeye atatuelekeza tuwaleeje hawa watoto. Uwe mzazi, uwe mlezi, nenda mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tuliambiwa atatufundisha yote, yote ikiwemo na malezi ya watoto. Kwa hiyo lazima twende tukaombe kufundishwa na Bwana. Injili ya Yohana 14:26 inaeleza ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapokwenda kumalizia, labda naomba nilete neno la faraja pia kwa wale ambao wamezaliwa kutoka katika familia za watu ambao hawajaokoka. Maana nimekuwa tangu mwanzo nilikuwa naongelea waliozaliwa kwenye familia za waliookoka, za waliookoka. Lakini hapa tunao watu ambao wanatoka kwenye familia za watu ambao hawajaokoka. Bado hata mtu ambaye anatoka anazaliwa na watu ambao hawajaokoka, bado Mungu anao mpango na makusudi mema kwa ajili yake na aweza kumtumia kama chombo kimfaacho Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuende tukaangalie katika Waamuzi ile sura ya 11. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Alafu tutaruka tutaenda mstari wa 32 mpaka wa 33. Baada ya hapo tutaenda sura ya 12 mstari wa 7. Narudia kwa wale wanaoandika. Waamuzi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tutaruka tutaenda mstari wa 32 mpaka wa 33. Kisha sura ya 12 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amon wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amon. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi.
Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Twende ule mstari wa 32. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroer hata kufikiria Minithi, miji 20 na mpaka Abel-Keramim. Akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Sura ile ya pili. Huyo Yefta akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Ndipo akafa Yefta Mgileadi, akazikwa katika miji ya Gileadi mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nitaka nikuonyeshe kwamba huyu Yefta ndiyo alitoka katika taifa la Israeli, lakini tunaona kwamba mama yake alikuwa kahaba. Mama yake alikuwa kahaba. Kwa sababu ya kuwa mama yake kahaba, hawa watoto waliozaliwa kwa wanawake wengine wastaarabu walipokuwa wakaona kwamba huyu ndugu yetu kwa sababu anatokana na mwanamke wa kikahaba hawezi kurithi pamoja na sisi, tumfukuze aondoke. Lakini wasijue ya kwamba Mungu alikuwa na mpango na makusudi na Yefta, ya kwamba yeye ndiye angelikuja kuwa msaada wa taifa la Israeli dhidi ya Waamoni, na alikuwa ameachilia ushujaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipomfukuza, ni kweli aliwaridhia, akaondoka akaenda. Tunaona alienda akakaa tu kule na mabaradhuli. Lakini huku nyuma tunaona sasa wana wa Amoni wameinuka kupigana na taifa la Israeli, wakawa Israeli hawana uwezo wa kupigana nao na hata kuwashinda. Ndipo wakakumbuka, jamani, kuna mtu tulimuondoa kwetu, kisa tu eti ni mtoto wa kahaba. Lakini ndani yake kuna kitu Mungu aliweka. Kwa hiyo hebu na twende tumfuate. Ndipo wakaenda kumfuata. Walivyomfuata akamwambia, ninyi mlinifukuza, sasa inakuwaje? Ndio wanamwahidi kwamba sasa tunaomba urudi, na ukirudi wewe utakuwa kichwa chetu, maana yake wewe ndio utakayekuwa kiongozi wetu. Akasema, na baada ya Mungu je kuwapiga hao Waamoni itakuwaje? Tunakuapia wewe utaendelea kuwa ni kichwa chetu, utaendelea kuwa ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yefta alikubali akarudi, na kweli walipokwenda vitani walishinda, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yefta. Walishinda kule vitani, na hata tunaona kwamba Yefta alikuja kuwa mwamuzi wa taifa la Israeli kwa kipindi cha miaka 6. Aliwaongoza wana wa Israeli. Kwa hiyo nataka kusema nini? Tulishajifunza ile siku ya kwanza kwamba jamani, tunapopata watoto tunamzalia Mungu, si ndio? Na kwa sababu tunamzalia Mungu, hawa ni watoto wa Mungu, Mungu aweza kumtumia yeyote kama anavyotaka. Kwa hiyo kitendo cha kwamba huyu mtoto amezaliwa na mama yake ni kahaba hakizuii kwamba Mungu anaweza akamtumia. Kwa hiyo naomba nawe uangalie, haijalishi unatoka kwenye familia ya namna gani, lakini bado Mungu anaweza akakutumia kama chombo kimfaacho kwa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usianze kuangalia kwamba mimi natoka katika familia iko hivi, katika familia iko hivi. Hapana, ashukuriwe Mungu kwamba tayari wewe umemjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Simama na Bwana. Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana atatembea pamoja na wewe, na kupitia wewe Mungu ataleta ukombozi kwa familia yako. Kupitia wewe jamaa zako watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba hiyo ieleweke hivyo.
Ni ukweli sawa usiopingika kwamba watoto wanaozaliwa kwenye familia ya watu waliookoka wana hiyo neema. Na ninapokwenda kumalizia jioni ya leo, naomba tutakwenda kuwa na maombi. Kuna kitu ambacho Bwana ameweka kimekuja tu kama mzigo fulani kwa ajili ya wadada. Ya wadada wanaopata ujauzito halafu wanatoa mimba. Tulisoma katika ile Ezekieli kwamba tunapozaa watoto tunamzalia Bwana. Alafu tuliona jinsi ambavyo Mungu alikasirika kwa wale watu wa Yerusalemu walipokuwa wanawapitisha watoto kwenye moto. Walivyokuwa wanawapitisha watoto kwenye moto, Mungu alikasirika. Sasa ndivyo hivyo hivyo ambavyo leo pia Mungu hafurahii kuona watu wanapata ujauzito halafu wanatoa mimba. Umefanya kosa la kwanza, umetenda dhambi ya uasherati, umetenda dhambi ya uzinzi, hilo ni kosa. Haya, mtoto ameshatengenezwa huko tumboni. Yule mtoto ni Mungu ameruhusu, analo kusudi, analo kusudi. Unapochukua hatua ya kwenda kumuua, Mungu anajisikia vibaya. Kwa nini umeamua kuua mtoto wake? Kwa nini umeamua kumuua mtoto wake? Kwa hiyo niseme hivi wadada tulioko hapa kwamba sihamasishi uasherati, sihamasishi uzinzi, lakini imetokea umepata ujauzito, tafadhali usitoe mimba. Ruhusu uzae huyo mtoto. Mungu ana makusudi na huyo mtoto. Hujui amemkusudia kesho na kesho kutwa anakuja kuwa nani, lakini ni mtoto wa Mungu. Mzae huyo mtoto, utatubu, maisha yataendelea, halafu Mungu yeye atende. Huyu mtoto anajua namna ambavyo kama chombo chake, namna ambavyo atatembea naye. Ninaomba tusiendelee kufanya dhambi hii ya kuua watoto wa Mungu. Naomba tuusome ule mstari wa Ezekiel ule. Tuliusoma ile siku ya kwanza. Ezekieli 16 mstari wa 20 na wa 21. Ezekieli 16, 20 na 21. Pamoja na hayo uliwatwaa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo yako ya kikahaba ni kitu kidogo tu? Hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao. Hawa walikuwa wanawapitisha motoni watoto ambao walishazaliwa. Lakini nataka nikwambie, akishatungwa mimba tayari ni mtoto wa Mungu. Tumeelewa kanisa la Mungu ni mtoto wa Mungu. Ndiyo hajaja duniani tukaiona sura yake, lakini Mungu yeye ambaye alimjua Yeremia kabla hajatungwa mimba katika tumbo la mama yake, anamjua huyo mtoto, anamfahamu huyo mtoto na anajua anakuja kuwa nani. Kwa hiyo unapochukua maamuzi ya kumflash, maamuzi ya kufanya chochote kile akatoka, alafu tuendelee kujua kwamba wewe bado ni msichana, ujue unafanya ni kitu ambacho ni machukizo mbele za Mungu. Mungu hapendezewi nacho, anachukia. Kwa nini unaua watoto wake? Kwa nini tunaua watoto wake? Mungu anachukia, Mungu analalamika. Na ni dhambi ambayo imeendelea kufanyika hata ndani ya kanisa, katikati ya watu waliookoka tunaosema tunakwenda mbinguni. Mungu analalamika. Kwa nini tunaua watoto wake? Ikitokea, ruhusu za huyo mtoto, ni mtoto wa Mungu. Naomba tusimame, tutaenda kuomba kwa ajili ya kutubu juu ya dhambi hii ambayo imeendelea kufanyika na imekuwa ni machukizo mbele za Mungu, ya kwamba Mungu aturehemu, Mungu atusamehe, Mungu aturehemu na Mungu atusamehe.